Sana. Mkishapeleka hiyo linki mtusaidie isambazwe kwa watu wote. Kama mko tayari kule YouTube mniambie niendelee kuongea kidogo. Mkishakuwa tayari mnaniambia. Utatusaidia kupeleka kwenye grupu, alafu tuzungumze mimi na ninyi. Kuna mambo ambayo nataka tujifunze kwenu. Maisha ya walioitwa. Utatuendekea kichwa cha somo, vijana na mema yao. Family, Bwana asifiwe. Nikiwatizama hivi mliokaa na mimi mmefunga hamuli, nawiwa ni fasili kuhusu Mungu wenu. Wanangu, nisikilize kidogo. Mna neema kubwa kupata mtu mbele yenu ambaye anamsikia Mungu. Mna neema kubwa. Lakini mbali na kuwa na neema, Mungu amewajalia kukutana na mtu mkweli. Na haya maneno yangu myatunze wanangu, mtakapokuwa wakubwa yatawasaidia kujua mengi na kusaidia wengi. Mimi ni founder wa hiyo huduma, lakini nazeeka, namaliza muda wangu duniani. Sitegemei kuendelea kuwa askofu miaka yote. Askofu ni wewe. Tabia njema, mwenendo mzuri, kujisomea na kuyaishi maelekezo tunayokupa ni matokeo ya askofu ajayo. Nafasi hii ya kuchunga kanisa kwa maelezo ya Biblia haikabidhiwi kwa kila mtu. Hapana. Inakabidhiwa kwa kina Yoshua, inakabidhiwa kwa kina Matithia, inakabidhiwa kwa vijana ambao wamesafiri na walioanza kazi ile kwa uaminifu sana. Sasa ninyi ni vijana ambao mko hapa, ngoja niwaambie siri. Sitegemei kuliacha kanisa hili mikononi mwa wazee. Sitegemei. Nategemea kuliacha kanisa hili mikononi mwa vijana. Mimi nimeitwa nikiwa kijana.
Kwa nategemea kuliacha kanisa mikononi mwenu sana tu, sio kwenye mikono ya mtu mwingine. Lakini ni kijana gani nitakayemwachia kanisa? Ni wale mtakaowazaa ninyi mkawasimulia tulivyoishi. Kwa hiyo natarajia kuwasikia mnajizuia sana. Biblia inasema kujizuia na utauwa kwa faa sana kwa maisha ya sasa na yale ya baadaye. Amen. Uchaji na utakatifu, kujiepusha na kila aina ya zinaa na uongo, kila aina ya maisha yasiyo ya ushikaji wa amri 10. Mkiweza kujizuia wanangu, mtakuwa tunda litakalotumiwa na Mungu baadaye. Yako mambo niliyakosea baba yenu kabla sijaanza kutumika, yamenigharimu miaka ya kufunga kuyaweka sawa. Lakini ninyi mna neema, tupo, hatujafa. Tunaweza kuambia msipite hapa, pita hapa. Mnachokihitaji wanangu ni usikivu na kuyasikiliza yote ninayowaelekeza. Yoshua alikuwa na Musa, Elisha alikuwa na Elia. Sauti ya Shangwe, mko na mimi. Nimesikia mengi toka kwa Mungu, mengi tu. Na mimi niko hapa kuwaelekeza cha kufanya. Ninyi ni vijana pekee wa kanisa hili mnaokula na mimi, mnaolala nakolala, mnaokunywa nachokunywa, mnaoomba navyoomba, mnaonisikia nikihubiri mbele yenu. Wako vijana hawataniona, watasikia mafundisho yangu kwenye mitandao. Sasa maaskofu wenzangu mjao, manabii wenzangu mjao, walimu wenzangu mjao, watakatifu wenzangu mtakaolisi udhima mjao, mlio wadogo wa kike na wa kiume, lindeni nafsi zenu sana. Jiepusheni na kupenda mambo ya dunia. Ninyi mnaweza mkajiona ni wadogo, mna umri mdogo, bado vijana wadogo, lakini Mungu amewaamini. Mkitaka kujua mmeaminiwa, angalieni mtaani kuna vijana wangapi na wangapi mko ndani mmeketi kwa Mungu, ndio mjue mmeaminiwa. Msiigize kumcha Mungu. Amueni sasa katika ujana huu kwa moyo mmoja, kulala njaa, kushinda njaa, kuvaa nguo moja kwa matokeo ya baadaye. Miaka ijayo tutawateua ninyi kuwa wachungaji, viongozi wa kanisa hili, wakati tumezeeka sisi. Lakini kriteria ya kuwateua ninyi itategemea utakatifu, uchaji, mwenendo mwema, tabia nzuri, tabia zisizo na wizi, tabia zisizojipenda zenyewe, watu mliojiepusha na magumu, watu msio wambea, ndio tawafanya ninyi kuwa wachungaji baadaye. Jiepusheni na roho mbaya. Watu wengine tulipoamua kuacha dunia tumfate Mungu, Tulitamani kumwona Mungu anazungumza kama alivyozungumza na Daniel. Namtukuza Mungu amenipa kibali hicho. Ameniamini akanipa kwa privilege. Lakini kwa mateso makali. Ninyi hamtakiwi kukutana na hayo mateso. Mnahitaji kumsikiliza leo kwamba anategemea kutoka kwenu wazaliwe wachungaji wazuri waliojiepusha na uovu tangu ujana wao. Ngoja niwaambie wanangu wazuri, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana mchungaji aliyetenda maovu mwanzo, alafu akaja kuokoka na miaka 30, uwezo wa kuyajua mengi ya kimungu ni mdogo. Ndio maana Biblia inataka watu wa Mungu waandaliwe wakiwa vijana. Ukipata neema ya kumwoa binti aliyekaa mbele za Mungu miaka yote, ujiharibu wewe, usitegemee yule atakuharibu. Ukipata neema ya kuolewa na church boy aliyemuishia Mungu bila maigizo, ujiharibu wewe, hata kuharibu wewe. Sasa mchana wa leo ninataka niwaeleze kama warithi wa Sauti ya Shangwe mjao. Haya nitayasema kwenye muktadha wa kawaida, ama mniache niende ndani tu madam naongea na watoto wangu. Nitapita mengi, nitasoma maandiko mengi kidogo. Somo la kwanza, Daniel sura ya kwanza inaelezea vijana. Naomba ufungue kitabu chako cha Daniel. Na hii ni pamoja na wote mliompa Mungu maisha. Kama umeokoka juzi ama jana, umeamua kumuishia Mungu, awe rafiki, awe kiongozi, awe mwelekezaji wa njia. Kama umeamua hivyo, unisikilize vizuri. Daniel sura ya kwanza mstari ule wa 3 anasema, mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Unasikia criteria za sifa hizo? Wajuzi wa hekima, wenye maarifa, wataua, vijana wazuri wa uso, kwa lugha nyingine mahandsome. Na nikiwatazama hapa nyote vijana wa kiume ni handsome. Jipigie makofi. Sioni ambaye ana makovu kwa sababu mlevi, wala sijaona kijana ambaye hatamaniki. Nyote ni wazuri. Lakini je, criteria nyingine ya hekima mnayo? Hekima ni nini? Hekima ni kuyasema maneno yote aliyokuelekeza Mungu kwa usahihi, sio kwa vificho. Mnaweza mkaambiwa hekima ni kuficha. Hekima ni kusema aliyokuelekeza Mungu kwa usahihi. Kwa usahihi. Utaua. Utaua ni kujitenga na kila uovu. Kwenye rushwa haumo, kwenye dhambi haumo. Usipende kuwa kijana naye kaliwa vikao kila wakati.
Jifanye mjuaji, hasa uwapo mbele za wanaokuongoza. Waheshimu sana, waonyeshe submission ya kweli. Nikisema waonyeshe unyenyekevu na utii, si kwa sababu wanakuongoza. Moyoni kuonyeshe unyenyekevu. Usiseme mbona katibu ni kijana, kwa hiyo sitamtii. Ni kiongozi huyu, mnyenyekee, mtii. Kuwa mtaua. Tunda la utaua halijawahi kukosa matokeo. Limezaa majibu kwa watu wengi. Utaua umewaweka watu maeneo mazuri, wajuzi wa Mungu wao. Mumjue Mungu wa baba yenu Kakiziba, kwamba si Mungu wa vita yanavunja na bomoa, kwamba si Mungu mla sadaka za aibu, kwamba si Mungu anayetaka hela kuliko nafsi za watu, kwamba ni Mungu anayetafuta nafsi za watu sana kuliko mali. Lakini si Mungu anayejilimbikizia mali, anamlimbikizia Mungu mali. Kwa hiyo lazima mjue hilo, kwamba Mungu wa baba yenu anataka mumlimbikizie mali yeye kuliko mnavyojilimbikizia ninyi mali. Sasa ikifika sehemu ambayo ninyi mtataka mule mali za kanisa kwa kuzitafuna, mumeanza kutaka mapato ya aibu. Huyo mike sasa tuongezee mike. Msiwe vijana wanaotaka hela za ajabu. Muwe vijana mnaokula alichowapa Mungu. Akijapatikana mshukuru Mungu. Kimepatikana mshukuru Mungu. Kijana mwenzenu anaitwa Daniel. Mstari wa 8 anasema Daniel aliazima moyoni kutokujitia unajisi kwa vyakula vya mfalme. Ujawe na hofu inayosema sitajiharibu, siko tayari kumkosea Mungu na wanadamu. Itakuwa baraka kubwa kwangu kama nitaacha vijana ambao wanaweza kukataa kazi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza ukakataa kuambatana na mtu ambaye amekuahidi mali kuliko kumchagua Mungu. Kijana mwenzenu Musa, nani? Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 anaandika, anasema Musa alikataa kuitwa mwana wa Farao na akakataa kujifurahisha kwa mali za Misri kwa kitambo, akaona ni afadhali kuteseka na watu wa Mungu kuliko kutumia muda na watu wa kimwili. Namaanisha nini? Kama nitakuta vijana mnaweza kujitoa kumwabudu Mungu usiku na mchana, mkimtumainia yeye awapaye watu wote vitu vyote, kukosa mali leo akumaanishi Mungu amesahau, anaweza kuwapatia mali. Msiwe waongo, msiwe waongo. Ukiitwa na mtu mzima akikuona na 50,000, milioni 5, 200,000, akakuuliza umezipataje, mwambie baba, hizi ulinipa, lakini hizi nilipewa na mwingine. Akuulize kwa nini alikupa pesa.
Mwambie niliona ananipa tu. Akwambie kuwa makini. Pesa hupofusha macho. Ni pesa imeua vijana wengi macho. Msiwe vijana mnaopenda mapato ya aibu. Na asiwepo mtu wa kudharau ujana wenu kwa sababu ni vijana. Mtu awadharau ujana wenu kwa sababu ati ninyi ni vijana. Hapana. Mkiwa vijana wenye mwenendo bora, wenye kumcha Mungu, waliojaa bidii na juhudi, wanaoitunza nyumba ya Mungu kwa kicho, mtakuwa watu wazuri sana. Hamtakuwa watu wasiofaa. Shida ni pale mtakaposhindwa kuyaishi maisha matakatifu. Nikiwatazama naliona kanisa jipya, na yaona makanisa mengine ya kanisa letu. Paulo anamwandikia Timotheo sura ya 2, anasema mambo uliojifunza kwangu wakabidhi watu waaminifu, vijana waaminifu, ili wawafundishe na wengine. Ni kesho kutwa tutampaka mafuta mtumishi wa Mungu Abraham kwa lengo ya kusimama katika nafasi ya moyo, akusanye kanisa, sadaka za kanisa. Jifunze kuwa Kalen. Ni mdogo lakini ni mtii na msikivu wa maelekezo. Asichokielewa atakuja kuuliza. Ni vibaya kujiamulia mambo kama viongozi wakubwa wapo. Waulize, hivi nifanye hiki kweli? Wakwambie hiki si wakati wake, subiri. Itawafanya muwe viongozi wazuri wa kanisa hili baadaye. Hamtakuwa viongozi wazuri kama mtajiamulia mambo. Unaweza ukawa umeshakuwa askofu mkuu msaidizi kama alivyo Msamaria Kabura, kama alivyo Rehema mchungaji kiongozi, kama alivyo Alex Byamungu ni askofu kule. Usiende mwenyewe kama baba yako anaishi. Hujafanya jambo, muulize. Mwambie baba, kuna kitu Mungu ananisemesha, na chenyewe ni cha kununua maspika ya kanisa, ni cha kununua vyombo vya kanisa. Unaonaje rohoni? Akwambie mwanangu, kwa sasa hatuna uhitaji wa vyombo, tunahitaji viwanja. Hizo pesa nunua kiwanja. Usijisikie vibaya kwa sababu huna vyombo. Nunua kiwanja, utaitwa mwana mwenye hekima. Sasa cheo akiondoi utoto wako, kupendwa akuondoi utoto, bado we ni mtoto wa kanisa hili. Inanifurahisha kuona kijana anayefuatisha tunavyofanya. Tumefunga kwa sasa hatuli. Ni faraja kuona kila kijana ameamua kufunga kama baba anachofanya. Inaleta neema, inakupeleka kwenye lemu mahala baba yako aliko. Usijisikie vizuri mkiwa mmefunga baba yako hajala chochote, alafu wewe ukala na unataka uwe nabii kama yeye, umekosea. Garagara tu, garagara tu kama yeye. Anaweza akawa ni mzoefu kukuzidi, lakini kitendo cha kutokunywa, kutokula kama yeye kinakuingiza kwenye lemu Aliko, kwenye eneo aliko. Unaweza usisikie kama anavyosikia, lakini eneo aliko ndiko uliko. Siku akitoka eneo hilo utakaa wewe, kwa sababu ndo unapajua. Vijana wenye akili timamu ama mabinti wenye akili timamu hawafanyi wao, wanafanya walichoagizwa. Baba akikupa 50,000 ya chakula, usinunue pipi. Ukinunua chochote nje ya chakula ni wizi katika ulimwengu wa roho. Fanya maelekezo. Kwenye kitabu cha Tito sura ya kwanza, fungueni mstari wa 5. Paulo anamwambia Timothy, anasema, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu akushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Unaweza ukagundua kitu kwamba hakuna askofu anayetakiwa kuongoza watu kama anavyojua. Anatakiwa kuongoza watu kama alivyofundishwa. Hakuna mwimbaji anatakiwa kuiongoza praise kwa sababu anajua kuimba. Hapana. Kiongozi wa praise kama ulivyo, unatakiwa kuiongoza kulingana na kanuni na taratibu za baba yako alizokuambia. Akikwambia katika praise yetu hatuvai vimini, chukua fimbo, chapa wote wanakwaya na wana praise wasivae. Jumapili mlipendeza, mlivaa vimini wasichana. Nimeagiza wavae sketi ndefu, na nimemwagiza mama askofu au anunulie sketi ndefu Jumapili, mvae sketi ndefu. Itanipa shida kama askofu ataongoza kanisa kwa mafundisho yake. Aongoze kanisa kwa mafundisho aliyofunzwa na baba. Paulo anamwambia Timothy kwamba sikiliza, uyatengeneze yaliyopungua, lakini kwa mafundisho niliyokuelekeza. Kwa hiyo ninyi vijana mlioko mbele yetu, mimi na Mama Jide na Msamaria tumezeeka, na ninyi mnajua kwamba tunaondoka. Tamani kuwa mimi, funga kama mimi, soma kama mimi, hubiri kama mimi, elekeza watu kama mimi. Kuwa mnyamazifu, kuwa mkimya, funga mdomo pasipo kuhusu, ukijua wazee wanamaliza muda, nitatakiwa kusimamia kanisa hili baadaye. Lakini naweza nisiteuliwe mimi, akateuliwa mwingine, mimi nikawa msaidizi wake. Unaweza usiwe askofu mkuu, ukawa askofu mkuu ya kupasa wewe kijana uliyeko hapa, elewa idara za kanisa hili zinakutegemea.
Si kwamba nawapenda tu, nataka niwarithishe nilichobeba. Amen. Kuweni wachaji. Mimi ninakaa na Zena, njoo Zena. Nina maumivu mimi. Namwomba Mungu akinitendea mema yatimize, ila siyatamki kwake leo. Nina maumivu kwa huyu mtoto. Ni mtoto anayenijua kuliko wote, ila ni wa kike. Kama ningekuwa naweza kwenda mbinguni leo, ningeziba kadudu kake niweke ka kiume, nitoe tu matiti utu niweke tu wa kiume. Maana watoto wa kiume hawako tayari kukaa na mimi muda mwingi. Anayekaa na mimi ni huyu. Ndo ninayeota nikitoka kwenye ndoto namsimulia. Akiona ninataka kusinzia atataka akae hapo. Hasa najiuliza, nikikaribia kufa na kenyewe kameolewa kwa mume wake huko Marekani au ndo kako Tabora kule kwenye mihogo, nitakaita huyo mwanaume Panjero atakubali? Anaweza akaolewa na mwanaume utoporo. Uone nakopitia. Na wakati mwingine nakaombea kazae vitoto vya kiume viwili nivichukue viwe vya kwangu, ili nihamishe kipawa na kalama kariko jifunza kwangu niweke kwa vitoto. Unaweza ukamwona yuko hapo kazani, mimi niko na amani. Hapana. Kuna muda mwingine nawaza nimwombea aolewe, namwambia akiolewa nitamrithisha nani uaskofu huu? Sababu ndo ananijua. Sijui naelewa Mama Peli mke wangu. Kunataka vijana wenye juhudi. Unaweza uketi mama. Kama wewe ni Yoshua aliyekuwa anaona Musa alivyolala, alivyokula, alivyovaa. Ni Yoshua. Kuna watu wengine wakimwona huyo binti, watu wakija wanamuuliza baba yupo, nataka niongee naye. Ni kwa kuwa ananijua. Namtaka kijana wa kiume na wa kike na kibinti na kitoto. Nikiamka nikiombee. Mimi na maombi nimemwombea huyu, binadamu wengine sijawahi kuwaombea kabisa. Kweli? Kwa nini? Nataka niwaone vijana mlioko hapa mmejawa kiu ya kutawala na kuongoza kanisa hili. Mimi namaliza muda wanangu. Nataka muwe watu ambao mnaweza kuchunguzana na kupelelezana. Hivi baba wakifa leo, wengi mnaniita babu kwa sababu ni watoto wa watoto wangu. Babu akifa leo na baba akafa leo, mimi naweza kusimama na Sauti ya Shangwe? Nina maarifa ya kutosha. Kwa hiyo mbele za Mungu wangu nawaomba vijana, mnitendee mema, si ndio hivyo? Muwe watakatifu na muwe na kiu ya kuwa wachaji, wajuzi, wenye matendo mema mbele za Bwana. Na njia ya kuwafanya mfike hapo ndo hii. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 na wa 10. Naweza ukasoma kuanzia mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Hii ndio njia vijana mnaweza kutumia. Mstari wa 11. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awa yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Vijana, Bwana asifiwe.
Si mmeyasikia nayo tamani muwe nayo, nenda muwe vielelezo. Kwa namna gani? Maneno yenu yasiyo ya kuchonganisha kama ya Jovinari. Juzi Jovinari alikuwa anamchonganisha Samuel na katibu. Ametunga maneno yake na turupu ya watu wa kuzimu, anataka achonganishe. Msiwe wa hivyo. Mmenisikia wanangu? Muwe na usemi mzuri. Usichokijua kaa nacho mpaka ukikijua. Anaongea anasema, mambo hayo yaagize na kuyafundisha. Yapi? Haya ninayowaambia. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Kwa natamani niwaone ninyi ni vielelezo. Ukianzisha huduma, nimeona kijana anaitwa Meshaki ameanzisha grupu la watu. Sasa amekosea, ameweka grupu la wanaomjua akili, wanaomzidi akili. Katoe wote unaojua ni maaskofu, unaojua usiwaweke humo. Weka viraza viraza ambao utawaburuza na wewe. Usifungue grupu kaniweka mimi humo wakati wewe unajua ni kiraza mimi nakuzidi. Nikifundisha mimi ndo nitakuwa mmiliki wa grupu. Ukifungua grupu weka kina Erasto unaowazidi akili kiroho. Ukimweka kale ni anakuzidi. Atakusomea Biblia yote. Huyu anakaribia kumaliza Biblia tangu mwezi wa 11. Kwa hiyo utaandika mstari atakwambia umekosea. Kwa hiyo utaonekana kilaza yeye mwenye akili. Kwa hiyo toa wale ambao unajua wana akili nyingi watoe. Weka unaowazidi ili uwaburuze. Wanapokosoa unawasaidia wewe. Sasa unaniweka na mimi kwenye grupu lako kweli? Sasa unaona tayari nishaanza kukukosoa hata kabla sijachangia kwenye grupu. Usimtume mjinga kwenye wenye akili. Hatufanyi hivyo. Ukimtuma Timotheo arekebishe mambo kwa wanaomzidi akili, tatizo. Uwe kielelezo kwa wote waaminio. Kielelezo kwa mambo gani? Anayatolea maelekezo. Mtu awaye asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Umeanza kuyaona? Inaleta shida tukimuona kijana amevaa nguo inanuka, wewe sio msafi. Una vijana wengi kama hivi kanisani, afu kanisa ni chafu. Vijana hawajitoi kupamba, hawaoni kuna sehemu kuna uchafu. Utakuwa sio kijana kielelezo. Uwe kielelezo katika usemi na mwenendo. Usemi, maneno yako unayoyasema yanaleta utukufu. Maneno yako unayoyasema yanaleta mgawanyiko. Kwa kila kijana ajifunze kuwa na usemi. Mwenendo, unaenendaje katika jamii ya kwetu na jamii ya nje? Ukiwa kwetu tunakuona mchaji, ukiwa nje wanakuita mwizi. Hapana. Haleluya kanisa. Usemi wako na mwenendo wako kama kijana uliyeko hapa lazima uonyeshe upendo. Tuliwahi kuwa na kijana mmoja hapa, wakipakua chakula nataka akikusanye chote kwake. Na wengi mnaotufikia mkiwa wageni hamjazoea kula kundi. Sisi tunakulaga kundi. Hii inaongeza upendo. Nilikuwa namwangalia katibu juzi, watu wanakula, yeye amekaa pembeni. Kwa amekuwaje huyu? Ameanza kuwa mchawi. Yeye ndo kiongozi, anatakiwa awe wa kwanza kukaa kwenye sahani ya vijana ili vijana wakusanyike hapo, kuwaonyesha upendo wa kweli.
Inaniumiza kusikia vijana mnasimangana, kusikia vijana mnasengenyana, mnapiga stori za mademu, mnaharibu usemi wenu. Usemi wenu natakiwa umdhihirishe Mungu, ili tunapowaachia kanisa tuliache mikononi mwa vijana thabiti, imara, wenye nguvu ndani yao. Amen. Upendo. Kwa hiyo anaeleza kijana awe kielelezo katika upendo na usafi. Huu ni usafi wa kimwili na kiroho. Unakolala kuwe kusafi. Niliingia chumba cha wavulana cha upande ule wa katibu, nikataka kulala kule, kusafi. Wanachukua mashine za vumbi, wananyonya vumbi zote. Nikaingia chumba cha vijana wa upande wa huku, kama asingekuwepo Mesha. Nategemea vijana mtapanga nyumba, mtafanya kazi maofisini, waje wakute ofisi iko organized, imepangwa vizuri, waseme kijana huyu ni wa kumpromote awe manager, atasimamia mambo vizuri. Sifa ya kina Daniel mmesikia kwamba wawe wasafi. Sifa ya kina Timotheo unaisikia wawe wasafi. Anaeleza, anasema mstari ule wa 13, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Nitafarijika nikiona kuna kijana anayefanya bidii kusoma. Karen asimame, pigie makofi. Anasoma sana huyu binti, ni mdogo wa umri, na miaka 15. Anasoma usiku mchana. Ukimkabidhi kitabu atakusomea chote, alafu atakuja kukupa kilivyoongea, alafu anakutunzia. Biblia anakuambia nimefika Isaya, nimefika, unasema wow. Katika kusoma na kuonya. Nimepokea mashtaka mengi kutoka kwa watu wananiletea kuhusu Karen, kwamba Karen akigundua mumuelewe anawaambia meno ya waume kwa jina la Yesu, na mnaumwa meno. Mwingine anakuambia usinzie kwa jina la Yesu. Anaonya, anakaripia, anatamani aone watu wote mnafanana naye. Ni binti, ni msichana. Zena utamchukua, utamsikia anachukua mabinti anawafinya huko ndani, usitende hichi, usitende hichi. Nilikutana na adhabu ya Zena kwa mabinti, niliogopa. Alimpa adhabu Karen na Queen siku moja, mpaka nikasema kimeumana, na nikaondoka. Wamelala wakachelewa kuamka kwenda shule. Alafu wakamwambia tunaumwa tumbo. Akawaambia vaa uniform. Wakavaa uniform. Akaambia chukueni dawa. Wakachukua dawa wakala. Ambia mulale mpaka jioni na uniform zenu, si mko shule. Kumbe walikuwa wakimaliza kuvaa wanajifanya wanaumwa. Ikifika saa 4 wanaanza kutrot. Nilivyomuuliza mama akaniambia inatakiwa wakae bila kufanya chochote kama ambavyo wangekuwa wapi. Hawakutaka tena kutoenda, wakatamani kwenda shule. Uwe kielelezo katika kusoma na kukanya. Karipia unapoona uovu tofauti na mwenendo wa kanisa letu ulivyo, mkaripie mtu kwa upendo. Tuna watu hawataki kuamka kufanya maombi alfajiri. Ukiwa kijana kiongozi, kijana kielelezo, mwamshe mwenzako, mwambie oya, ibada. Hiyo inaitwa uongozi. Unamuongoza mwenzako aliyepitiwa siku hiyo. Kufundisha.
Wako watu na washukuru sana. Yuko rafiki yetu Mishaeli, anasoma sana kama Karen. Yupo David, anasoma sana kama Karen, japo hajafikia kiwango cha Karen. Sasa namuona Jeremia, japo Jeremia mvivu kweli, ni nabii lakini mvivu wa kusoma. Ambaye sijaona anasoma ni Nyanda, lakini ni kanuni ya waimbaji. Waimbaji hawasomagi Biblia, wana kelele ibadani, lakini kwenye kusoma sasa, ili wawe na mafunuo ni mara chache. Soma sana, fundisha, fanya kama anavyofanya Mishaeli, Katimi. Wanachokifanya, wakimaliza shughuli zao, wanawacha simu zao, wanaanza kuhubiri mitandaoni. Mesha Kikalela amemwambukiza sasa na Jington.